Sijui kama mlicheki hii raya isiyo ya kawaida inaitwa Bespoke.
Raya gani hiyo?
Hii raya ilipull
Kuna
Bolo.
some uchoki kuna raya inajiita
jamaa anaitwa,
Yeah, Bolo Bespoke.
Bolo Bespoke.
oh, huyo jamaa ule designer anaitwa Bolo Yung. Sijui Bolo Yung ni
Hii raya ilienda, cheki vile ilivaa jo, ilienda ikavaa black, ikapigilia fedora ya white ka Raila, alafu somehow ikaend up, unajua last time wasona mon watu wakuwa girada.
Mm. Mm.
Ulicheki jo iko next to Uhuru Kenyatta, alafu
Mm.
hiyo ni blunder.
imeandikwa, sikia hijo, side by side with Uhuru Kenyatta during this difficult moment. It's a perfect day to celebrate our Mashujaa Day. Baba is a shujaa. Who is your shujaa? Cheki jo hii story jo.
Mm.
Wachekio side by side with Uhuru Kenyatta.
Mm. Mm.
You guy, it gets worse jo. Unasema nini jo? Icheki jo ikiwa next to Ruto jo. Ruto akitupa soil inatupa soil jo. Alafu imeandika thank you William Samoei Ruto for standing side by side with me. Sikia hiyo, with me during this historic moment in our nation as we lay to rest Right Honorable Raila Amolo Odinga in peace jo.
With me. Eh. Mm.
With me.
Mm.
Hiyo ni serious breach
Unajua
Unacheki hii raya
of
hiyo
ilicheza, inajua kucheza game yake.
protocol. Wow, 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 wow.
alipewa, yes. Ni ile alijipata tu na heads of state. Eh.
Hiyo ni blunder.
Eh. Eh, eh.
Sino, mi musemaga security ya Kenya waga kithag rock na
Mm.
Hiyo ni blunder.
ni fake, raya zina ni judge.
Mm.
Unacheki cheki hiyo.
Hebu nicheki hizo post.
Yeah, musemaga security.
Mm.
Nokale time tuliendaga State House.
Mm.
Tuliendaga State House na hii raya. Tukienda nikakaa, I think tukido ile analysis. Nakumbuka nikisema that hiyo security ilikuwa ya thug rock. Ilikuwa yani si security poa. Wasee wakabonga mbaya. Mwacheki, huyo msee alisimama karibu na a former president and a present president. Na hii raya, he's not related to Raila in any way. Haifai kuwa hapo next to your grave. Inatumia mpaka soil jo na Ruto jo. Umecheki vile inarusha soil na Ruto jo.
Serious breach of protocol. Wow, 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 wow.
Nicheki tu.
Yeah. Mi niko nafikiri ukishinda ukibonga juu ya Bespoke, niko nafikiri unajua juu ya raya.
Anaka yeah.
Uko unajua
Hapana, mi jamaa.
Kwanza hii ya Ruto unaweza fikiria ni president wa country ingine.
ametuma soil. Yeah.
Hatukiangalia na kanika alimwafu ndali delegation kutoka Cape Town.
Umesikia hiyo jo? Side by side with Ruto,
With me.
Yeah.
with me.
With me.
Paying his last respects. Mcheki.
Ila jo.
Ay, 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 ay.
Ila jo kujichocha with me.
Ay, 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 ay.
Alafu pia ili make sure cameraman pia yuko in a good position jo.
We think alikuwa pap.
Atandike, piga, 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 piga nini? Because hiyo weddings unajua si kila mtu alikuwa allowed kuingia hapo.
Hata hapo.
So nashindwa iliingiaje
Ay, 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 ay.
Wacha nikwambie, unaona that hiyo that grave site hapo.
hiyo place. Yeah, hiyo funeral, not wedding.
Now hapo. Huku ingine maybe anaweza sneak. Lakini sasa pale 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 at the nini wakifinalize sasa when the nini casket is being lowered na kuanga it's even a family, family affair. Then public inakuanga allowed nini kutupa mchanga nini baadaye.
Yes.
But tu jamaa.
But kama hiyo inajipata hapo.
Hiyo kitu alifanya hapo ni blunder big.
But I guess unajua ni ile ni no whatever, don't, no harm.
Security breach.
Because mi nimekuwa na shida na hizo security. Tuliendaga na ira ya State House, eh? Hatukuchekiwa mfuko. Mi nilikuwa na earbuds. Nilikuwa na expect at some point na more like hizi earbuds zako zitoe, tuacha tuangalie tu nini nini. Unajua vile siku hizi technology imechange. Unaweza kuwa na kitu kidogo hivi na ikuwe ni kitu inaweza cause a lot of damage. So when that happened, nikakuja nikado podcast, and on the podcast nikasema I found the security at State House to be wanting. Si ndio? Raya zikaniambia zi, wala wase pale kuna sniper jo. Anakuona ukiwa Isili buda. Sniper wa Isili jo akuona. Mlicheki last week kuna raya ilienda pale na arrow ikadunga msee na arrow.
Na aro.
Inakuonyesha hiyo security ya hiyo place ni wanting.
Hata si nini, hata si it's not even about kwenda na weapon.
Yeah, mi kitu mi najua.
Unajua unaweza ingia na device na ijam signals.
Yes.
Lakini saa uzuri au waga na signal jama zao wenyewe.
Wanasema you don't know now uko na device gani.
Au zao.
Ama you can even record sensitive information.
Yes.
Nacheki, yeah.
But
But I think during hizo event mali wanakubali watu wengi waingie. I think kuna gamesha zao washachukua. Hizo mamtupe msanye. Wewe ukienda unaweza fikiri iko hivi, kumbe ukienda ku attempt something unaona vitu tena ni
Ati
See, but
different.
umehitaji ati mtupe?
tuangalie hivi.
Mtupe msanye.
Zile distract so that the real thing happens, you know?
Oh, mtupe.
See, check mimi nilikuwa naiangalia ni hivi. What's the probability unaweza enda na arrow ama hata kisu na ubaki umedunga mtu around White House? Itakuwa hard sana.
Understand? Hata ukiwa pale unasikia kuna masniper wako pale juu. So ufalati alitokea hapo karibu na kwa State House na akafukuzwa na akapata time ya kuenda kukaa chini na kuaim bow na arrow bila kutekiwa out. Inasemekana alijificha nyuma ya gari. That means kuna blind spots. There should never be blind spots around the president, and that's why this dude was there. That's a blind spot, because even akikuwa hapo alafu aguze president, president anguke kwa grave, what happens? You understand?
Yeah.
Anaweza umia.
There's a lot that could have happened, eh?
Yeah, right.
A lot could have happened. This dude should not have been there.
Cause anyone who, yeah, anyone who, even anyone who's allowed to be near the president, knows how to behave near the president.
Not even Ruto. Even Uhuru. Even Uhuru, eh.
Yes.
President si raia kawaida, unaona? But anyone, so kama yeye anaweza fanya kablunder kidogo, ilete embarrassment kubwa sana.
Yes.
Unajua, anaweza enda kuanguka yeye mwenyewe amshikilie dunde na yeye. Hata kuna vile ufai kuhug president, unajua?
Yes.
Kuna vile ufai kumsalimia. There's a lot of protocol around na decorum around president, which huyo jamaa kukaa hapo kando, hiyo no ni blunder.
Hii raya ilikuwa hapo jo.
Yeah.
Alafu ilifanya vitu mingi sana, 'cause apart from the photos, you get a videos jo. Naicheki hapo jo ikiwa, umecheki video jo ikiwa hapo jo na rais jo. Mpaka hiyo place najua inaitwa Sopen Rusinga. Unaicheki jo ikiwa na rais hapo jo. Like the amount of security whatever ile ili happen hapa.
Huyu jamaa alimanuva.
And of course inakuwa ni no foul, no harm, man, no what. Hiyo so sawa, that happened, but mi hata mtu aniambie nini, we don't operate. Musemaga you always have operate with the principle of shit happens.
Yeah.
And the principle of shit happens means the level of security inafaa kuwa time rais anatupa soil, huu ndio mtu atakuwa, huu ndio atakuwa security, huu security atakuwa akijifanyisha anarusha soil. Like hii place yote lazima kuwe na a certain level of protocol. For this dude to have been next to the former president and then the present president, wewe kuna do nini karibu na hii grave?
Oh, yeah, exactly. That's a lot of time.
That's a lot of time. Una do nini karibu na grave?
That's with a civilian.
Brother, unajua hata event kama hii, hata mtu kaa Fidel, kukaa karibu na president, lazima kuna
Eh?
Yes.
containment measures, 'cause si rahisi.
Yes.
Unaona? Ifai kuwa jamaa,
Fidel?
Unamaanisha Junior.
nani? Junior, pole, Junior.
Yes. Yes.
Okay.
Si rahisi, ifai kuwa tu jamaa any Tom, Dick and Harry, sijui Bolo Yung ameenda.
Any Tom whose dick is here. Bolo.
Ameenda amekaa kando ya, ameenda amekaa kando ya, I make, hata zitu, but mwachie tu, alipata opportunity akacapitalize, ata campaign nayo 2027.
Alafu inaitwa Bolo Yeung. Yeah, but lazima tu admit,
Lazima atasimama mahali. Unaona nilikuwa nao.
tunakuwa on some really third world shit.
Yeah, hapa kulikuwa na blanda kubwa sana.
Blunder, blunder, blunder kubwa. Blunder.
Because naweza taka kujua like what's his relation na the Raila family? Why was he able to go next to the grave? Because hiyo kitu ilikuwa inafaa kuwa very private moment. And it's just one of those. It's one of those ile mseka mimi, because I've been thinking about it baadaye, nasema like the only person who I know who's close to the Raila family right now ni Kasmuel, si ndio? So nimekuwa nikifikiria because nilisikia there is a whole mausoleum around hizo graves zote ya Raila, Budake, Fidel, nacheki.
The brother.
Yes. So because of that nilikuwa nafikiria maybe one day kwambia mse kama Kasmuel kanaweza uliza the family ndio ishie kwa hiyo mausoleum nibaki nimeicheki like how it's set up and what, you understand? But it's something where protocol and what. Nishaonaga Kasmuel akiwa na Raila, ila inaitwa Bolo Bespoke. The only time nimeiona ni akidu hizi vitu zake. Na atumplay hate, like according to me, did Bolo Bespoke do anything wrong? No. The people who do things wrongly were the president's security and the former president's security. Because the president, or even the former president were gonna security. He just,
Sana, sana, sana.
Yeah, sana.
Hey, still a
Yeah, kubwa sana.
unacheki.
VVVIP, yeah.
So for them to be hapo, ila iko na soil, hata nizarushia president iko, hey! Cheki.
Anaweza kuwa alikuwa
Angalia tu. Hauoni shida tunapitia, eh?
anaweza kuwa amekuwa dispatch tuko na Gitahi, eh?
Yes, like
Gitahi amwambia hebu enda tupia out
Because actually someone,
yeah.
ilete fujo, eh.
member of the public mwenye niliona akiwa so close with the family ni nani? Wanjigi. Because even aliingia nao Nyayo side by side. Because alikuwa next to Aida.
Yeah, okay.
Pale Nyayo aliingia na family. So even yeye hata hakuwa hapo. Unajua pia yeye ukimuona hata kwa hizo mausoleum na nini.
Yeah, hautashtuka.
Hao ni watu hata alikuwa na Wanatembeleana from far.
Our depth wametoka far na history ya budake na hawa ni hizo ni families going way back, eh.
Hiyo ni family,
But Bolo amesneak in.
eh.
Unakumbuka World Cup finali? Kuna jamaa huyu alikuwaga chef huyu ule wa kuweka Salt Bae.
Gilisneak in
Oh,
Yes,
kikaguza World Cup jo.
alikuza World Cup jo.
alisneak in kwa grao akabeba mpaka trophy, ilileta noma kubwa.
Yeah.
Si ndio vitu zimechangia kuenda down.
Saisi alikuwa banned.
Hiyo ndo Bolo Yung alisomoa jamaa akajua wacha acheze kaa yeye na ndo akafanya hivyo.
Oh.
Yeah.
Eh,
Let me
Hiyo
nichikikio raya.
sneak kwa burial.
raya ya Salt after I do your shit saizi 20 ya US ikionekana akionekana karibu na study
Yeah. Haonekani karibu na grao. Yeah.
Eh.
Noma.
ni shida jo.
Ni shida.
Ila ilienda mpaka juu ikaguza nini World Cup na Salt jo.
Eh.
Ameguza, yuko kwa net, yuko wapi?
Salt.
Na manyamanyama.
Famili za wachezaji.
Yeah. Wasa walikuwa zile za wopika nyama jo.
Eh. Eh.
Alafu unajua biashara jo ili go down vile tu umesema jo.
Hiyo ni World Cup gani? Hiyo ilikuwa hii ya Qatar.
Imedunda ya Qatar. Unajua kitu watu wajuagi, unaona grao wenyewe huwa iko so controlled, eh? Hata sali unaona gani kama watu wamejaa, family, watoi wa wachezaji wamejaa kwa grao, watu wanabeba trophy, waga still iko controlled, they know who can access. Unaona hata hii CHAN tu vile ilikuwa na different access areas na color, so hiyo ndo iko. But so jamaa meat guy vile alisneak in hapo, FIFA walishtuka. Bolo alistudy Salt Bae, kama let me do the same, akasneak in hapo, katokea kwa graveside.
Later,
Hiyo raya jo, watu walikuwa wanashtuka jo, World Cup inamwagiwa chumvi jo.
Mpaka naikis, eh?
Ina kwa like ribeye steak.
Hey.
Kwa like
Ay, ay, ay.
World Cup iko medium rare.
Ana season.
Nvidia.
Ana season hiyo trophy, eh.
Ala hii season. Watu walikuwa wamekatsika jo.
Ileta noma, ileta noma, ileta noma.
Ileta nyoma. But ira inaitwa Bolo. Now, hey, just do your thing, man. We have nothing against you. Asichukue tunamplay hate.
Yeah.
We just saying that it's very wanting for 'cause ile ni shimo jo.
No, Ali exposed like things, you know.
Ile ni shimo na hiyo shimo ni ndogo design.
I'll expose,
Ukirusha raia Uhuru inawezaumia vibaya sana. So hakufai kuwa na any level of insecurity around there. So for this dude to have been next to Uhuru and then stayed long enough for Ruto, azi nzi.
Pia he collected something.
Hey, collect dust.
Unajua if you're reaching for something next to the president, na watu wajui wewe ni nani.
We nani
That's an issue.
Yeah. So hiyo security ilikuwa.
That's an issue, yeah. Unajua sahii ukaenda on a normal day, ukaeni kama you're reaching for something next to maybe those two.
You guy unaweza geuzwa kichungi.
Brother, zile mbavu mtu chinjwa.
Yeah, you might reach somewhere else pia, yeah.
Yeah, unaweza geuzwa kichungi uko like, hey, baba tuko pamoja. Shit, like Ekonene, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi mzabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Eko nene.